Karibu tuendelee na Azam News. Ili mwanafunzi ajifunze kwa ukamilifu anahitaji zaidi ya mwalimu. Kivipi kwa mfano? Faraja Sendegeya anatueleza katika makala hii ya Ufunguo.
Kufaulu kwa mwanafunzi kunategemea mambo mengi, ikiwa ni pamoja na mazingira ya kujifunzia, ari na motisha ya mwalimu kufundisha kwa kutumia mbinu rafiki na zana mbalimbali zinazomsaidia mwanafunzi kuhawilisha maarifa kutoka hatua moja ya kujifunza kwenda hatua nyingine. Hata hivyo, kuna jambo moja husahaulika. Utulivu wa mwanafunzi kisaikolojia ni jambo muhimu kwa kuwa kujifunza kwake kunaweza kuathiriwa na mazingira hata ya nje ya shule. Shule ya msingi ya Holyland iliyoko mji mdogo Makongolosi wilayani Chunya mkoani Mbeya inauona umuhimu wa wataalamu wa saikolojia shuleni kwa watoto ambao wanaonekana kuwa na changamoto ya kujifunza darasani.
Kuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye alikuwa ni mnyonge sana, muda wote akifundishwa ni mnyonge. Baada ya yule mwalimu wa counseling kuweza kumwambia na kukaa naye kuwa rafiki, yule mtoto alielezea maswaibu anayokutana nayo nyumbani, kwamba akifika nyumbani anapewa kipigo kikubwa sana. Tukakuta na makovu mengi mwilini ambayo huwa anachomwa hadi na pasi. Wazazi wake wakasema kwamba wenyewe hawaelewi, kumbe ni binti wa kazi ambaye alikuwa akifanya hayo maswaibu ya kuweza kumtesa yule mtoto. Kwa hiyo tukamshauri, hata wazazi wakatushukuru sana sisi.
Inaweza kuonekana kazi ya ziada, lakini ni ya lazima kuyafahamu maisha ya mwanafunzi nje ya shule ili kumsaidia kujifunza awapo shuleni.
Hii imetusaidia katika shule yetu wanafunzi kuweza kuwa karibu na walimu, lakini pia kuweza kufanya vizuri katika masomo yao, kwa sababu tumekuwa tukiwasaidia kwenye changamoto ambazo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuzibaini darasani, hususan kwa walimu ambao hawajapata mafunzo ya saikolojia. Shule yetu imeweza kufanya vizuri kwa miaka miwili mfululizo kwa ngazi ya mitihani ya kitaifa, na hii imetokana na namna tunapokuwa karibu na wanafunzi kuweza kutatua changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza kuwakwamisha kwenye upande wa taaluma. Ukiangalia asilimia kubwa ya mazingira yetu haya ya mji wetu huu mdogo wa Makongolosi, wazazi wengi ni wachimbaji, kwa hiyo muda mwingi wanautumia katika shughuli zao za kujitafutia kipato. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanafunzi wengi wanakaa na wafanyakazi, lakini pia kwa namna moja au nyingine ukuta mzazi mmoja anakuwa yuko busy, lakini mtoto anajikuta analelewa na mzazi mmoja. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zinawakuta watoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinakwamisha taaluma yao.
Ni jambo la kawaida kusikia mwanafunzi aliyekuwa akifanya vizuri darasani, lakini matokeo yake yasiakisi uwezo wake kiasi cha wazazi kukata tamaa. Lakini kwa ushauri wa kisaikolojia mambo hubadilika.
Wazazi wengi sasa wamekuwa wakifurahia kwamba mtoto alikuwa ni mnyonge, mtoto alikuwa mpole, mtoto alikuwa haelewi kusoma na kuandika hata kifundisho, lakini wanashangaa sasa anapokuja hapa shuleni kwetu sisi mtoto anakuwa vizuri. Hii unaonyesha jinsi gani ambavyo walimu wanafanya kazi kwa bidii wakishirikiana na sekta zote. Kwa hiyo faida tunayoipata kubwa sana ni wazazi kutukubali na kutuamini. Lakini pia tumeweza kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa wazazi ambao wao walikuwa wanasema watoto wao si kitu tena, lakini sasa watoto wameshabadilika, wamekuwa vizuri na mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo wazazi wanafurahi na hata kutuletea zawadi hapa shuleni kwetu, ndugu mtangazaji.
Licha ya walimu kupitia mafunzo ya msingi ya saikolojia wanapoandaliwa, lakini kuwa na mtaalamu wa saikolojia shuleni inaweza kuleta ufanisi zaidi kitaaluma. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.